Kazi yako kula pipi tu. Ngoja uze meno.
Mama umeshaanza sasa.
Hivi mwanangu, toka umekuja hapa, ulishawahi kuwasiliana na huyo aliokupa ujauzito?
Ndio, nishawahi kuwasiliana naye.
Na ulimwambia kama uko hapa?
Nimemwelekeza.
Sasa mimi ninachokitaka, naomba umwambie aje ili niongee naye kuhusu hilo swala la hiyo mimba. Kwa sababu mimba inakuwa hiyo. Sio kama inabaki hapo hapo, inakuwa hiyo. Kwa hiyo fanya juu chini, aje hapa tuongee. Anipe mwafaka wake ni upi.
Sawa. Mimi nitamuita. Ila sio nikimuita hapa kukuta umetoka.
Siwezi kutoka. Yaani mtu namsubiria kwa hamu, na ukimuita unipe taarifa ili nibaki hapa hapa nyumbani. Mimi ninachotaka kujua, jambo kubwa zaidi, hiyo mimba. Na huo ujauzito unazidi kukua. Sio kwamba utakaa hivyo hivyo. Ananiambia swala zima, atalea au alikupa tu ujauzito kukuchezea tu?
Aya sawa, mama subiri kwanza. Nikamuita Mshua hapa akaja. Akakwambia hayupo tayari kuilea hiyo mimba. Unaona utanikata?
Na kukataa ndio.
Ulipoitikia anga na kukataa ndio. Uwezo huo unao.
Sasa kama yeye kakataa, mimi kwa nini nakubali? Nakukataa.
Mama. Kwanza tuachane na hayo. Mjukuu wako anataka alalie viburi.
Unaanza kudeka hapo, usinidekee mimi, kamdekee huyo alikupa hilo tumbo.
Au kulishe pipi?
Ah, sitaki kulishe mate yako mimi. Kamlishe huyo alikupa hilo tumbo.
Mbona sasa kipindi nipo mdogo ulinitafunia?
Ushasema ulipokuwa mdogo, nimekutafunia. Sasa hivi kutafunia utakula. Kaite maji nini afu mtemee mdomoni.
Awe thubutu.
Ehe, shoga yangu. Ile kazi yangu ile kwamba unifanyia uliifanya?
Ndio nilifanya.
Ah, ulikutana na Ibra au Mshua?
Sikukutana hata na Mshua, nilikutana na Ibra.
Na alikupa jibu gani?
Baada ya kukutana na Ibra, nimeshashika naye. Kwa sasa mimi na yeye ni wapenzi. Kwa sasa siwezi kumfikiria tena Mwalimu Kweli, nataka niachane naye.
Serious kabisa, una penzi jipya unataka kuachana na Mwalimu Kweli?
Ndio, kwani kuna baya?
Mbona imekuwa ghafla hivi? Kitu gani kipi ambacho kimekuvutia kwake?
Sisi wanafunzi tunakuwa na walimu kwa lengo la kutufaulisha darasani. Ila nimegundua tunafaulisha kwa makaratasi ila sio kwa akili zetu. Ndio maana nataka niachane naye. Labda Ibra ana malengo na mimi, nikifeli au nikifaulu atanioa.
Kwa hiyo una uhakika huyo ni Ibra sio Mshua?
Ndio ni Ibra. Kwa sasa nampenda, nataka nimshawishi naye anipende, maana ana malengo naye.
Oh. Basi sawa.
Dada samahani, mimi nimekuja hapa nimesikia wewe unafahamiana na Mshua. Kwa nataka kufahamu kujua Mshua ni nani.
Hebu ngoja kwanza. Kabla sijakujibu hilo swali lako, ningependa kujua unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Aisha, nasoma shule moja na Amina kidato kimoja. Yule Amina aliyepatiwa mimba na Mshua na mpaka sasa shuleni hayupo.
Ina maana huyu Amina kabeba ujauzito, alafu kila mtu anafahamu kama yeye ni mjamzito?
Tunafahamu shule nzima.
Ah, watu hamna dogo. Haya. Sawa, kwa hiyo nini dhumuni lako la wewe kuja hapa nyumbani kwangu?
Mimi dadangu, lengo langu nikutana na mkaka mmoja. Nilipokutana naye nikamwomba nielekeze kwa Mshua, akanielekeza. Nikafika hadi pale kwa Mshua nikaingia ndani. Baada ya pale ashangaa naye akatokea, akaja pale ndani. Akaniambia, "Je, shida yako si ni pesa?" Nikamwambia ndio, shida yangu ni pesa. Basi tufanye mapenzi, mimi nikafanya naye mapenzi. Baada ya pale tukatoka zetu nje. Kutoka nje wakaja wasichana wawili. Mmoja anadai kwamba yeye ni Mshua, mmoja anadai kwamba ni Ibra. Kwa mimi mpaka dakika hii hapa mimi sielewi. Nilifanya naye mapenzi ni Mshua au Ibra? Nataka kujua dadangu.
Da.
Sawa. Vipi endapo nitakujuza nini kitafata baada ya hapo?
Mimi yule mkaka namdai pesa yangu. Na pia na siri yake.
Hebu ngoja kwanza. Siri? Siri gani hiyo?
Kuna mwalimu anamtafuta Mshua kwa sababu Mshua ndo alimpatia mimba Amina akiwa mwanafunzi. Kwa hiyo anataka asimamie mwanzo hadi mwisho, amkamate Mshua, amtie hatiani.
Hebu ngoja basi. Ngoja tuongee kitu sawa, cha maana kabisa. Mimi nataka nikupe kazi wewe. Sawa? Nataka utoke hapa uende huko shuleni kwenu ukampige picha huyo mwalimu wako, alafu uniletee hapa. Endapo utatimiza hivyo, basi na mimi nitakutimiza hicho ambacho unakihitaji.
Sasa dada yangu, napiga naye picha vipi? Si mwenyewe sina, mimi mwanafunzi.
Wasichana wa siku hizi, eh? Mtu lika kama la kwako anatumia iPhone. Wewe tena hapo unaambia hauna simu, hata ya kawaida huna.
Maisha ya kutumia kimaskini. Naitwa wapi huko?
Sawa, hakijaribika kitu, ngoja. Ili tu jambo langu litimie. Nakupa tu hapa ya kwangu. Maana najua ni zoezi la muda mfupi. Ngoja tu hapa nikutolee loki, sawa? Ili ukienda kuitumia pale usihangaike. Utatumia hii hapa. Shika. Utampiga picha utaniletea. Sehemu ya kamera si unaijua?
Ndo simu kubwa sina, nisijue hata simu ya kupiga picha.
Basi sawa, fanya hicho nilichokuambia.
Basi sawa, maisha.
Dadangu, mimi naitwa Mwalimu Pole Mwenye, ni mwalimu ya shule ya sekondari ambao wanasoma wakina Amina. Nadhani unamfahamu Amina. Basi iwe unamfahamu ama humfahamu, lakini mimi jambo ambalo limenileta hapa kubwa ni kuhusiana na matatizo ambayo amepata huyo Amina. Nia na madhumuni ya kuja kwako ni kutaka kumjua mtu ambaye amemtia mimba Amina. Na mtu alimtia mimba Amina anaitwa Mshua. Na kwa tetesi za chini chini kwamba wewe ndio unamfahamu vizuri huyo Mshua. Kwa hiyo nia na madhumuni ya kuja hapa kwako dadangu ni kupata msaada wako, nimpate huyo Mshua, kwa sababu tulijaribu kuandika barua kwenda kwa wazazi wake na Amina ili waje shule kwa ajili ya kuonyesha ushirikiano na kuanza kumfuatilia huyo mtu, lakini hawakufika. Na nilifanikiwa kuonana na mjomba wake njiani, nikamuulizia swala la barua kwamba waliipata hawajaipata, lakini maelezo yake sikuyaelewa. Na mwisho wa siku nilitamani kupata ushirikiano, lakini sikupata ushirikiano kutoka kwa mjomba. Na ndio maana mimi kwa sababu niliapa kulivalia njuga hili swala na nikasema nitalifuatilia na nitahakikisha napambana na huyo mtu, nitapambana mpaka nimpate huyo mtu. Na ndio maana nimetotola huko, nimehangaika, nimeulizia mpaka nimeletwa kwako. Kwa kilicholeta hapa, nataka nijue Mshua. Mshua ni nani na anapatikana wapi?
Samahani lakini mwalimu nani umesema mwalimu nani?
Kweli mwenyewe.
Mwalimu Kwele Mwenye. Samahani. Hivi kazi yako wewe ni mwalimu tu au kuna kazi nyingine ambayo unaifanya tofauti na huo ualimu?
Mimi ni mwalimu wa shule ya sekondari kama nilivyokuambia, hii ambayo ipo karibu hapa na kwenu.
Yaani umenishangaza, umejitambulisha kama mwalimu. Lakini sasa kadri unavyozidi kuongea naona kama yani wadhifa wako na hicho unachokiongelea ni vitu viwili tofauti. Maelezo yako mengi yanaonyesha kama wewe ni afisa upelelezi hivi. Ndio maana nimekuuliza ni ualimu tu au kuna kazi nyingine ambayo unaifanya. Yaani umeshasema kwamba hilo swala umelifuatilia vizuri tu kuanzia mwanzo, umetuma barua kwa wazazi wake huyo binti, lakini mwisho wa siku hawajarespond kwa chochote kile. Tena bahati nzuri sasa Mungu alivyokuwa wa ajabu, mpaka mjomba wake umekutana naye pia naye hajakuridhisha kwa chochote kile. Kwani wale hawajui kama yule ni mtoto wao ni anasoma? Si wanajua vizuri tu. Lakini wewe ndio umekuwa kimbelembele unahangaika kiasi kwamba unajisahau hata kama wewe ni mwalimu sio mzazi wake.
Kwa nini usingekaa tu ukatulia ukafanya majukumu yako mengine? Mwisho wa siku unaanza kuzurura tu, kulanda na mitaa, utamaliza hata soli za viatu vyenyewe.
Nisikilize, nimekuambia kitu kimoja kizuri sana. Nimejitolea mimi toka ndani ya moyo wangu. Unajua kwa sababu gani? Haya matatizo yameshakuwa mengi sasa hivi. Hivi kama tutalifumbia macho swala hili la Amina, ni wangapi watakaopitia changamoto hizi? Hata kama nitakuwa mwalimu, nitakuwa mwalimu wa madarasa na ubao. Mfano tunyamaze kimya sasa, wale watoto wa kike wote watiwe mimba pale, waondoke shule. Alafu mimi nakuwa mwalimu wa nini? Kwa sababu naipenda kazi yangu. Na kazi yangu, jambo kubwa ambalo natakiwa nisimamie hawa wanafunzi wasome. Sasa kama tutawaacha wanapotea ukati wa mimba kaondoka, ukati wa mimba kaondoka, bila kuwafuatilia watoto, tutafundisha nini? Tutafundisha wakina nani pale shule?
Yaani sio kama sikuelewi mwalimu, nakuelewa vizuri tu, ila kulingana na mazingira yenyewe yalivyo, kiukweli swala la kukusaidia mimi hapo ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kama wewe unajiona una mabavu, unajiona wewe ndo baba huruma, sawa, pambana na hali yako. Wakibebeshwa mimba watoto wa kike, wa kiume wapo watasoma. Shida iko wapi hapo? Alafu kingine sasa, usio unajichosha. Huyo unayemhangaikia unaona kabisa wazazi wake hawafanyi chochote kwa sababu kuu moja. Hebu ungekuwa unauliza hata hizo familia zenyewe basi. Wewe umeona kabisa familia yenyewe haina hata mwelekeo na elimu. Unaanza wewe kujichosha. Kuna familia nyingine mtoto anasoma akimaliza, yani akifika darasa la pili ndo sawa sawa na form 6 kwa wengine. Hapo hiyo ndo inakuwa kwisha habari. Kazi yake ni kuosha vyombo nyumbani na kuipikia familia. Basi ndio sawa sawa na hiyo familia ambayo unahangaika nayo ya kina Amina. Hivi kuna msomaji pale? Na kama ingekuwa kuna msomaji, unahisi mpaka leo hii wangekaa kimya? Wameacha kwenda polisi mpaka unakuja unahangaika.
Wewe unasema oh, wakiisha wa kike si nini. Hivi mfano kama atamaliza wa kike kwa mtu ambaye hiyo ndio tabia yake, hata waingilia nao wa kiume. Mbona wanafanyiwa watoto wa kiume wengi wanalawitiwa? Kwa hiyo mimi nimesema hili nitalivalia njuga, na wewe kuna kitu unakijua unajaribu kunificha. Sasa nakwambia, ukionana na huyo mshua mwambie, naomba umwambie mimi nitakula naye sahani moja. Yaani huyo mshua anachokifanya ni sawa sawa na kusafiria mtumbwi uliotengenezwa kwa udongo wa mfinyanzi kwenye bahari yenye kina kirefu. Kadri anavyosonga mbele ndivyo mtumbwi unavyomong'onyoka. Kwa hiyo afanye mambo yake, lakini ajue anaelekea mwisho. Mimi nitakula naye sahani moja. Kwa hiyo naomba mfikishie hizo taarifa.
Sikia nakwambia, unataka kula sahani moja na mshua? Be free. Chagua hoteli ambayo unaipenda, nenda kale naye sahani moja, mimi nitakuja nilipie. Unakuwa kimbelembele kama nini jamani?
Kwa hiyo ndio hivyo. Mkitoka pale mnakwenda jela. Usizani kama utarudi nyumbani kwenda kula ugali. Naomba unielewe.
Ah, babu wewe nenda bwana tusichoshane hapa.
Mwalimu, mwalimu. Samahani.
Bila samani.
Mwalimu, nimekufuatilia tangu kule. Nilikuwa naomba kupiga picha na wewe.
Unasema?
Naomba kupiga picha na wewe.
Wewe picha yangu mimi unaitaka ya nini Aisha?
Rafiki yangu Bonita hajaja shuleni, alafu amekumisi mwalimu shemeji.
Kwa hiyo ndo kakuagiza uje piga picha na mimi. Sasa wewe Aisha, wewe angalia mazingira jinsi yalivyo. Kweli tusimame watu tunapiga picha italeta picha gani wewe?
Si mara moja tu mwalimu.
Una simu?
Ndio ninayo.
Kwa hiyo ile siku tulikuwa tunakagua simu, wewe ulikuwa nayo simu, si ndio?
Hapana, hii ya mamangu mdogo. Nimemwomba tu kwa kumjali rafiki yangu.
Ah, sawa basi njoo tupige mama.
Cheka basi kidogo mwalimu shemeji.
Wewe piga, si unaona mazingira yenyewe haya nani Aisha? Sawa, inatosha. Kwa hakikisha ukishamaliza kumuonyesha tu unafuta, sawa?
Sawa mwalimu, hamna shida.
Ehe. Haya, fanya mambo basi, maana nilikuwa nakusubiria kwa hamu. Kila dakika zinavyozidi kwenda naona unazidi kuchelewa.
Ile kazi yako nimeifanya dadangu.
Sawa, so sasa unaniambia kwa mdomo, unataka vitendo. Mimi ndo lengo langu hapana, subiria maana nina shauku hatari.
Je, nikupe simu.
Ah ah. Kwa ndo huyu mwalimu mwenyewe?
Ndo huyo tena mwalimu anamchafike ko pale shuleni.
We. Haya, uchafu gani tena huu?
Antimwa na mwanafunzi. Anajifanya mnoko, mkaidi, kumbe naye ni malaya hakuna.
Asante Mungu. Mwanafunzi gani anayetembea naye?
Anaitwa Bonita. Ndo demu wake pale shuleni.
Sijui niseme nini. Ngoja inyeshe tuone panapovuja. Mi nadhani sina cha kuongea zaidi ya kukushukuru. Asante kwa kunifanyia kazi yangu vizuri ipasavyo. Nahisi siku nyingine nitakuhitaji tena, maana unaonekana unanifaa kabisa kwenye mambo yangu. Alafu huyo Bonita huyo mwambie namuhitaji, nahitaji kuonana naye.
Sawa. Ila sasa hujaniambia kama mshua ndo Ibra, Ibra ndo mshua, bado sijajua.
Ah, Aisha. We Aisha wapi unakuwa una haraka haraka kiasi hicho? Sikia nikwambie, we ni wajina wangu eh. Kwa hiyo hapo akijaribika kitu, tuendelee kwanza. Hivyo unavyovihitaji kuvijua ni vitu vidogo sana, utavijua wala usijali, sawa?
Sawa, hamna shida.
Mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa.
Ona sasa anavyofanya.